Hatimaye gavana wa Garissa Ali Bunow Korane alijitokeza waziwazi na kutumbua majibu, naam, majibu haswa. Leo katika sherehe ya sikukuu ya Eid al-Fitri, akisali msikiti katika uwanja wa shirika la huduma kwa wanyama KWS, aliwahutubia wakaazi kuhusu kumtimua madarakani spika wa bunge ya Garissa.
Mpaka sasa hakuna dhambi ambayo tumeambiwa ya kwamba huyu speaker amefanya. Hiyo motion ita fail and we have the numbers. Lakini hii fitina ambao hao vijana wanaendesha, nataka waachane naye ili sisi tuweke kwa amani.
Korane alijinadi kwamba shughuli hiyo inayoendeshwa na wawakilishi wadi inachochewa na wanasiasa wakubwa serikalini na ambalo lengo lao ni kueneza siasa duni na chafu. Alisema ni wakati wa kuunganisha umma kuliko kujenga uhasama na uvumi.
Mambo ambayo inaendelea hapa kwa assembly, na hii ni fitina na fujo ambayo inaenezwa na wanasiasa, na hao wanasiasa ambao wanaeneza nafikiri ni wa hapa. Mimi nataka tuachane na kuleta fujo na uhasama na kutosikizana katika wananchi hawa.
Gavana hakutaja ikiwa spika ana mapungufu wala dosari, ila akamtaja kama pampa, hivyo kumtimua kwake kutaambulia patupu. Alisema katika historia ya kiti cha spika bungeni kinamilikiwa na kabila moja kati ya makabila matatu, kwa hiyo kumtimua kwake itakuwa ni dhulma kwa jamii hiyo.
2013 tuliwagawanyia viti vitatu vikubwa ambayo ilikuwa kwa kaunti hii: County Secretary, Chair Public Service Board na Speaker. Tukapatia family moja hiyo kiti ya speaker na ni yao. Wale ambao wanajaribu kuwatoa ni dhulma, na nataka watu wakae kwa amani, wawache hii fujo, kwa sababu kila kitu huanza mahali fulani, lakini matokeo yake huwa inadhuru watu wote.
Katika ukurasa mwingine, cheche za maneno zinazomuonya gavana na ghadhabu za wawakilishi wadi zilihanikiza. Wawakilishi hawa walituma onyo kwa gavana na kukashifu vikali maneno yake ya awali.
I think we gathered here before you on this celebrations day because of matters that are touching on us. I think one, we want to send a stern warning to His Excellency the Governor for Garissa that he avoid those reckless utterances that he always make in public barazas and in public gatherings, casting aspersions on the roles of the county assembly members. I think if he is appreciative, we had been so much injustice to the residents of Garissa in supporting the ill dealings of his government. I think I am a chair for Public Account Committee. The kind of dirty reports that are contained in the auditor reports clearly explains the poor service delivery and the cartel activity the county government of Garissa is doing.
Korane alinyoshewa vidole, kuonywa na kupigwa vijembe kwa kujiingisha kwa mambo yasiyomhusu sikio wala ndewe. Pia alionywa kunyemelea na kuweka miguu yake kwa shughuli ambayo hajui usuli wake.
Today it has reached to an extension where you want even to usurp our own roles, leave alone your roles. I think we are sending this message to him: kindly desist from this matter of the impeachment process that is going on within Garissa County Assembly. It is something that is legislative, a process that even entails fair administrative. If the culprit is found to be innocent, he will be abdicated, but not a matter of going into a tribal issues, saying that this was a tribal share.
Wawakilishi hawa hawakuogopa kutaja uchafu uliokithiri ndani ya serikali ya Korane, miundo msingi mbovu pamoja na uwajibikaji mbaya.
Counties have developed robust water system, robust healthcare, and here you are unable to save life of people because of oxygen that just costs 45 million, and you have billions in your accounts. I think that is ill advice. We want to warn him categorically that he should desist from making such kind of utterances, casting aspersion on our roles, and saying that these boys are sent. We are honorable members just like him, elected through the ballot.
Walisema hawakutarajia hotuba duni ya Korane kamwe, ila gavana angezungumzia masuala mazito yanayowakumba wakazi wa Garissa. Baadhi ya mambo yaliyotarajiwa ni kama hali ya afya na kukithiri kwa ugonjwa wa korona, ujenzi wa barabara na ukame uliowakaba koo wakazi wa Modogashe.
We are gathered here to say that the governor should at least concentrate in his service delivery. People of Garissa were expecting him to make major addresses on the issues of health, the issue of COVID issue, where people are dying lack of oxygen, and he has the money. Roads. Road, impassable roads, the drought that is killing animals in Modogashe. We expected such kind of addresses, but blaming our roles into other people. If those aspirants whom he is fearing, he is fearing on 2022, have established relationship with members of the county assembly, why can't he do himself?
Walikiri kwamba spika anatolewa kwa kukosa kuwajibika na siyo kichocheo cha ukabila kama anavyosema Korane. Hivyo Korane akome kujiingiza mambo hayo.
I sat with them. I wanted them to stand down in this matter. They were adamant, they were stubborn. They presented to me very compelling reasons, and I had agreed with them. That does not mean I abdicate my role of the majority leader, which is to support the executive in the assembly, which I do, and which I'm going to still do. Thank you so much.
Khalid Abdirizak Mahamud, Runinga ya Alpha, kaunti ya Garissa.